Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi anatupa nasaha hapa kwa kutuambia kun saburan fi kulli shay hatta fi lhammi walwaja qul alhamdulillahi dauman qul alhamdulillah dauman fakam min sadrin dhaqa thumma birahmatillahi ittasa. Alhamdulillah daiman wa abada. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh kwa kutunasih, anasema kun saburan fi kulli shay hatta fi lhammi walwaja qul alhamdulillah dauman fakam min sadrin dhaqa thumma birahmatillahi ittasa. Alhamdulillah daiman wa abada. Na maana maneno haya anatuambia kwa kutuhimiza tuwe na subra katika kila jambo. Kun saburan, kuwa mwenye subra, fi kulli shay, katika kila kitu, katika kila jambo, hata fil ham wal waja, hata katika mambo ya mashaka yanakupata, humum, mambo yanakukanganya, walwaja, na katika maumivu. Qul alhamdulillah dauman, sema tu alhamdulillah daiman, sema alhamdulillah katika shida zote. Fakam min sadrin dhaqa thumma birahmatillahi ittasa, vifua vingapi au kusema nyoyo ngapi zimedhikika, zimekuwa na dhiki kwa shida zilizojaa, zilizobeba shida chungu zima, lakini thumma, baada ya hapo, birahmatillahi, kwa rehma za Allah, ittasa, vifua vikapanuka, vikapata afueni, vikapata raha, zikaondoka shida na maumivu yote kwa ajili ya rehma Allah. Rehma ya Allah inafanya miujiza, inafungua vifua, kwa sababu Mwenyezi Mungu hujalia sharh sadr, alam nashrah laka sadrak, hajakupanua kifua chako. Naam. Kwa hivyo kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakam min sadrin dhaqa thumma birahmatillah ittasa, vifua vikapanuka, vikapata wasa na raha. Alhamdulillah daiman wa abada. Kwa hivyo tuhimiza tuseme alhamdulillah wakati wote.